Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, kama unavyoona nipo location ya gereji, yani gereji sehemu ambao wanarekebisha magari nini, engine, matairi, vitu kibao. Lakini hapa nipo na fundi kama unavyomuona hapa. Bwana, nyuma ya kamera ipo Muksin ambaye anahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sasa nitaongea mawili matatu na fundi hapa akiwa anarekebisha gari kama unavyoona. Bwana fundi, mambo vipi?
Bwana poa, anakuaje mwanangu?
Fresh. Bwana, majina yako unaitwa nani?
Bwana, kwa jina la kikazi naitwa Kindoki. Kindoki Jeyala, mkata umeme.
Kindoki Jeyala mkata umeme. Hilo jina kwanza vipi?
Bwana, ile jina kuna mwanangu mmoja anaitwa Dula Chiduvala. Alinipa jina mwanangu kipindi hicho naanza maisha ya gereji. Bwana, maisha ya gereji nikaja hapa siku ya kwanza. Bwana, mimi golikipa Yanga yule Kindoki yule.
Kindoki.
Mwanangu nilikuwa simpendi kiasi kwamba kiingia tu golini akiwa anadaka. Ai bwana, bwana anashika na pressure kabisa. Yaani nashika na pressure kabisa kiasi kwamba yani hata mpira wenyewe sitazami hata kuangalia.
Sawa, wewe Kindoki lakini ni fundi ambaye, hebu tuambie ufundi wako kwanza, kitu gani ambacho kwenye gari unaweza kukirekebisha?
Bwana, mimi fundi mechanic.
Makenika.
Yes.
Ina maana gari kitu chochote unarekebisha au kitu kipi? Yaani labda engine, fundi wa nini?
Mimi na deal na engine.
Engine.
Yes.
Yaani ukiletewa engine hapo unaifumua mwanzo mwisho na unaifuma.
Naifumua mwanzo mwisho na naweza kurudishia mwanzo mwisho hata kama ikiwa kwenye kiroba. Imefunguliwa huko, ikija hapa mimi nafungua, narudishia kila kitu. Mambo fresh.
Ni ufundi wako unatengeneza engine za magari yapi? Makubwa, madogo, aina ipi?
Bwana, mimi na deal na aina zote.
Aina zote.
Magari
Yaani wewe miguu yote unapiga.
miguu yote napiga mwanangu. Kama
Kama kipa Kindoki. Sawa, hebu tuambie hii kazi yako labda ulianza mwaka gani mpaka sasa?
Bwana, kazi mimi nimeanza 2015 mpaka sasa naendelea na hii kazi.
2015 mpaka sasa. Hapa katikati naamini kuna mengi sana umeyapitia. Ni changamoto zipi ambazo wewe umekutana nazo?
Ai bwana, machangamoto nyingi. Changamoto ni nyingi, ni nyingi mno.
Kubwa ambayo wewe hautoisahau kwenye kazi yako hii?
Bwana, mimi kubwa kabisa ambayo siwezi kuisahau ni ile kipindi cha kwanza naanza maisha. Fundi alinituma nikamtafuta nikamnunulie gesi kwenye kikopo. Yaani I say sitoweza kusahau hiyo kitu.
Si kwenye ilikuwaje?
Kwenye kikopo. Bwana sitoweza kusahau changamoto. Yaani fundi wangu mimi ananiambia nikanunue gesi kwenye kikopo.
Gesi gani sasa hiyo?
Ndugu yangu nashindwa kuelewa hapo, lakini kutokana na sikufanikiwa ndugu yangu, gesi nitanunulia kwenye kopo.
Ulifanikiwa? Mimi sijui, labda nyinyi mafundi bwana, mimi sio fundi.
Gesi hawezi kununulia kwenye kopo bwana, lakini ndio hivyo maisha ya kiufundi bwana. Changamoto ni nyingi sana tunapitia. Lakini no, ni kukaza kikubwa tu kukaza na maisha mengine kuendelea kama hivyo. Unaona tuna fight. Fundi anakuwa kiurahisi bwana. Fundi anagusagusa tu. Hapana, hamna mtu fundi anayegusagusa ndugu yangu.
Hamna kazi rahisi.
Hamna kazi rahisi kabisa.
Rahisi ukiwa unamuona anafanya.
Yaani ukiwa unajua unaona kitu fundi anagusagusa tu hapa lete bwana kazi fulani. Fundi umegusa tu hapo kazi nyingine ndogo. Sasa ndio hivyo unapokuwa na
Sawa, kwa mtu ambaye labda ana tatizo, ana gari yake, labda anakupata, upo sehemu gani pia na mawasiliano?
mpaka Twitter, Instagram, Facebook, ukiandika tu Ivan Mnyama TZ unanipata. Ukiandika Ivan Mnyama TZ Insta unanipata. Kwa mitandao yote kwa kweli nipo. Kwa namba yangu ya simu ni 07 82 09 59.
Maeneo gani location kwa mtu ambaye anakuwa na gari yake hapa mjini anakupata location sehemu gani?
Bwana ananipata hapa Ilala Garage, Msaada Garage Ilala.
Kwa akipanda gari akisema nashuka Msaada Garage, au akiwa na gari yake ambayo private akiulizia Msaada Garage anafika na anakupata.
Anipata vizuri kabisa kwa namba ya mawasiliano ni hapo nikutajia ni 07 82 09 59 57. Kindoki Jeyala, mkata umeme.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana bwana Kindoki JR mkata umeme, nikushukuru sana na uendelee na kazi yako, nisikusumbue. Labda neno moja kwanza, neno moja la kuambia watazamaji ambao wanakutazama muda huu wa Simamia TV, unawaambia kitu gani?
Bwana, mimi nashukuru sana Simamia TV kwa kuja kwa eneo langu la kazi. Na shukrani zenu za dhati kabisa ziende kwa meneja kwa kuwatoa ofisini kuleta hapa kazini kwangu. Nashukuru sana, muwe na moyo huo na msiishie hapa tu, muendeni na kwa wengine mkawaulize, waulizeni changamoto zao. Anyway, Kila mtu maisha ndo yanavyokuwa ndugu zanguni.
Sawa, asante sana bwana. Wewe alikuwa ni fundi Kindoki JR, hilo ndo jina lake maarufu. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Muksin ambaye amehakikisha mambo yanaenda fresh fresh. Maeneo ni Ilala, kituo kinaitwa Msaada Gereji. Fresh.